Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunaongelea mtu ambaye ni nyota ya familia. Sema nyota ya familia. Sema tena. Sema tena kwa sauti kubwa. Sema mara ya mwisho. Amen. Tunaongelea mtu ambaye ni nyota ya familia. Na leo Mungu aliniambia niweke maji juu ya uso wako, yaani nioshe uso wako, ili ya kwamba nyota yako inapong'aa na wewe uwe na kibali cha kuingia popote, na wakati ambapo Mungu anakufikisha mahali, maadui zako wasiwe na nguvu ya kukuzuia tena. Nami ninajua baada ya maombi ya leo kuna watu ambao hawatazuilika tena wala hawatatolewa kwenye nafasi zao ambazo Mungu atawapeleka. Amen. Nataka tusome Biblia kwenye kitabu cha Esther sura yake ya pili mstari wake wa 18 hadi 23. Esther 2:18 hadi 23. Haleluya. Nataka tuongelee watu wawili hapa. Mtu anaitwa Tereshi na mtu anaitwa Bigtana. Bigtana ama Bigthana. Huyu Bigtana na Tereshi walikuwa ni maadui wa Esther kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea mtu ambaye ni nyota ya familia. Eh? Hakuna mtu ambaye ni nyota ya familia anakosaga adui. Sawa? Hakuna mtu ambaye ni nyota ya familia alafu akakosa nani? Adui. Sasa Biblia inasema wakati competition ya kutafuta mke wa mfalme ilipomalizika na mfalme akawa amempata Esther na akamfanya kuwa malikia, akafurahi sana kwa sababu amempata mwanamke anayempenda. Na alipopata huyo mwanamke akaamua kufanya sherehe kwenye ufalme wake. Ukiona nasema anaita maakida, manake akaita watu wake wote, viongozi wote waliokuwa nao kwenye idara mbalimbali, akawaita ndani ya sherehe, na wote wakafurahi sana. Na walikuwa wanafurahia kwa sababu mfalme amepata mke. Lakini kwa bahati mbaya huyu mwanamke alikuwa hajatambulishwa vizuri ama hajadhihirika vizuri kwamba yeye ni nani, ni kabila gani, anatokea wapi, ila anajulikana tu kwa jina la Esther. Ni kabila gani haijulikani, na anatoka asili yake ni wapi hajulikani, ila tu anaitwa Esther. Na mfalme ameona sura ya Esther, moyo umeenda mbio, akaamua kumweka ndani bila kujua asili yake ni wapi. Haleluya. Sasa nataka niongee kitu hapa. Wakati Mungu anainua mtu ambaye ni nyota ya familia, ni rahisi sana huyu mtu kwenda kuwa maarufu mahali alafu asili yake isijulikane haraka. Kinachosababisha mchawi ama shetani akufunge haraka ni kwa sababu ya kuelewa asili yako, wewe ni nani, umetoka wapi, baba yako ni nani, baba yako ana nguvu gani, au mama yako ni nani na ana nguvu gani. Ndio mtu anapata uwezo wa kukufunga vile ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwepesi kawaida, leo hii akitokea mtoto wa mheshimiwa rais yuko hapa kanisani, alafu hajulikani, yani hatujui kama ni mtoto wa mheshimiwa nani rais, tutachanganyikana tu hapa. Saa ya kupeana salamu kila mtu tutafanya ama tutatembea tu hapa, tutaruka pamoja hapa. Ila ikijulikana tu kwamba huyu ni mtoto wa mheshimiwa rais, kabla mtu hajakwambia ukae mbali na yeye, utajikuta unajikwepa, unaweka mbali na yeye. Hajakufukuza, ila unaanza kuogopa, mtoto wa mheshimiwa rais, mtoto wa rais, mtoto wa rais, mtoto wa rais. Hapana, we siwezi kumsogelea karibu karibu. Sijui unanielewa vizuri? Akili yako itakukaa wapi? Kichwani. Mpango wowote ulikuwa umeupanga kinyume cha huyo mtu utauvuruga mwenyewe kichwani kwako tena haraka sana. Kwa nini? Umeelewa ni nani katokea wapi. Sasa Esther yeye alipoingia ndani ya ufalme aliambiwa usijidhihirishe haraka, useme we ni nani na umetokea Wapi. Sasa kinachosumbua watu wetu hapa sisi, hasa sisi wa Kristo, ukishajielewa tu wewe ni nani, unataka kila mtu akujue. Mtu ambaye ana nyota anakuwaga mtulivu, alafu anafuata maagizo. Ndio wengi leo makanisani, wengine tunashindwa kufanikiwa hata baada ya kufunguliwa kwa sababu tunakataa kufuata maagizo. Naweza kufungua nyota yako sahihi, lakini usipofuata maagizo nilikwambia ufanye nini, tayari moja kwa moja shetani anakuvuruga. Sasa Esther akaamua kutii na kufuata maagizo, kwamba aliambiwa asijitambulishe haraka yeye ni nani. Sasa wakati yuko anaendelea kukaa pale, hawa jamaa wawili, hawa watu wawili, Bigtana na Tereshi, sijui walimjuaje Esther. Ghafla binivu wakamchukia Esther. Hawajajua asili yake ni nani wala katokea wapi, lakini tu wanajua kwa sababu ni mke wa mfalme, wakaamua kumchukia. Kumbe wakati Mungu anakufungua, usiwahi tarajia kwamba kwa sababu umefunguliwa kila mtu atakuwa upande wako. Mtu anaamua tu kuwa na roho mbaya juu yako kwa sababu tu ameona wewe uko tofauti na yeye. Dunia hii watu tunapenda kufanyaje? Kufanana. Ukiona mtu ameolewa na daktari, na wewe kiu ya kuolewa na daktari inakufuata. Ukiona mtu ameoa mchungaji, na wewe unataka uoe nani? Mchungaji. Ukiona mtu ameoa binti mweupe, na wewe kiu ya kuoa binti mweupe inafanyaje? Inakuingia. Sio wote waliosomea walimu ni walikuwa na kiu ya walimu. Sio wote waliosomea wanasheria walikuwa na kiu ya kusomea sheria. Sio wote waliosomea mifugo walikuwa na kiu ya kusomea nini? Walitaka wafanane. Kwa sababu kuna mjomba ni daktari wa mifugo na yeye anataka kuwa daktari wa nini? Uliumbwa kuwa daktari wa mifugo. Kuna wengine tusituko hapa, hata watumishi. Mimi lazima niwe kama Kalinga. Uwe kama Kalinga, wewe ni Kalinga. Hauwezi kuwa. Tumeelewana vizuri? Dunia ya leo watu wengi wanapenda kufanana. Sasa hao watu wawili wakaelewa, huyu mtu ameingia hapa, haiwezekani kabinti kama haka leo tu ghafla benivuka na kuwa kamke ka mfalme. Kametokea wapi? Wanachunguza huyu mtu asili yake ni wapi, katokea wapi, kwa nini awe mke wa mfalme? Hawaelewi, wakaamua kukasirika. Unanielewa vizuri? Mimi maombi yangu mbele za Mungu, nataka kila mtu kitoka hapa, maadui zako wakose kukuelewa. Usi unaeleweka na kila mtu, eleweka na watu walio upande wako. Watu walio kinyume chako wasikuelewe. Na ndio kuanzia leo ukitoka hapo, ukiona mtu anakuambia sikuelewi mimi, ujue hakuelewi kwa sababu yupo kinyume chako. Unanielewa? Sasa hawa watu wakashindwa kumuelewa Esther, lakini wakamkasirikia. Hata kama wamuelewi, lakini wakamkasirikia. So usiogope watu wasiokuelewa, achana nao. Mimi peke hapa nikikuhubiria hunielewi, sikuelewi, tunaachana mapema. Nenda mlima baridi, mimi nabaki Ebeneza. Maana hunielewi na sikuelewi. Yaani tusumbuane kila siku. Njoo ibada saa 9, wewe unakuja saa 12. Ulikuwa wapi? Ah, unajua bahati mbaya tu. Utaenda huko. Nani ananielewa? Halo? Sasa hawa Tereshi, Bigtana wakaambizana, wakakaa kikao. Wakasema sasa hapa twende kwa mfalme. Tumshtaki huyu Esther ili kwamba aondoke ndani ya ufalme, maana hajulikani ametokea wapi. Unanielewa vizuri? Hivi huko hapa hivi, kwa taarifa yako ujue, kuna watu wanakaa kikao, wanawaza watakumaliza saa ngapi. Yesu anasema Mungu nikumbuke, ikiimbwa nyumba ya kanisani, utukumbuke Bwana unapo watoto wengine, naomba utukumbuke. Unajazwa, Baba nikumbuke, Baba nikumbuke, Baba nikumbuke, niko hapa, nikumbuke, nikumbuke. Ukisikia mtu mwenzio jirani yako hapa anaanza, unasema jamani, huyu ameshakumbukwa, mimi nimesahaulika. Baba nikumbuke, Baba nikumbuke, nikumbuke Baba. Huyu mwimbaji na yeye akishaona watu wanaanza kuzama kule, na yeye anaongeza sauti, anajazwa sauti inakuwa ina upako. Unasema jamani, mimi leo nakumbukwa na Bwana. Unanielewa Kiswahili vizuri? Vile unawaza Mungu anakukumbuka, kuna watu wanawaza saa ngapi watakumaliza. So nataka kuongea hivi, mtu ambaye ni nyota ya familia, usiwahi zania wewe hauna maadui. Na kama ukijua maishani mwako hautaishiwa maadui, ujijengee Ujasiri wa kuto kurudi nyuma. Kinachosumbua Wakristo wengi leo, wanadhania akiingia kanisani, pepo zikitoka, amefunguka, amemaliza biashara. Ndugu, umechemka. Vita hii haitaisha. Siku Yesu kaona tu amegonga, yuko hapo, anasema njooni. Ndio anasema nimemaliza biashara. Ndio Biblia inasema avumiliaye mpaka mwisho ataokoka. Alikwambia uvumilie kwenye nini? Unaisoma hilo andiko? Atakayevumilia mpaka mwisho naye atafanyaje? Unavumilia kwenye kipi? Biblia haikusema. Kisha akasema ombeni bila kukoma. Maombi ya aina gani? Haikusema. Hasa watu ambao ni nyota ya familia, unatakiwa ujifunze kukomaa, ujifunze kuto kurudi nyuma. Maadui hawatamalizika. Tukimaliza maadui wanaoleta umasikini, ujue kuna maadui watainuka wanaokataa usitawale pesa. Ukimaliza wanaokataa utawale pesa, wakimalizika tu pa, watakuja maadui wanaozuia umoja. Utawapiga, wakimalizika wa umoja, watakuja maadui wanaozuia jina lako lisiwe kubwa. Ukiwapiga hao wote wakimalizika, watakuja maadui wanaozuia usizae watoto wenye akili. Ukimaliza hao, watakuja maadui wanaotaka watoto wako wawe wanashinda hospitali. Hivyo unajua nawavunja moyo, lakini Mkristo unafaa kuimarika kwa kuijua kweli. Jifanye unielewi. Unanielewa unielewi? Kama leo hivi Mungu aliniambia nioshe uso wako. Maana kila mchawi alilogaga uso wako, ukienda huo kama unapuliza moto, anatoka. Uso utaanza kuvutia. Siona hiyo sasa unashangilia. Ngoja nije ya pili. Uso utaanza kufanya nini? Kuvutia. Wakati uso unavutia, ujue adui yako anaelewa kwamba aha, si unavutia. Anakuchanganyia huku mnaitaka nini? Madesa. Anakuchanganyia madesa. Unakutana na mtu ambaye anakuja kukuonyesha kwamba yuko upande wako kwa sababu uso umemvuta, lakini yupo kinyume. Hiyo useme amina wala upige makofi maana hujaelewa. Tunaelewana vizuri? So usizanie Yesu, hey, Pastor Kalinga ametufungua uso. Unashangaa waliokusahau wote wanakupigia na maadui watakupigia. Usipokuwa na akili na kusikiliza roho ndani yako inasema nini, utarudisha tena mawasiliano kati yako na maadui. We peke na sio mchungaji. Hapo utalaumu mchungaji, ni kichwa chako ndio mbovu. Lazima uanze kuelewa. Kila unaposimama ukiona umepiga hatua moja, kuna mtu anataka urudi hatua 7 nyuma. Unanielewa? Yule anayetaka kurudi arudi na wewe 7% nyuma, hatua 7 nyuma, ujue kwamba anaweza kuwa na akili kukuzidi. Sasa wewe usipofunga na kuomba ili Mungu aachilie maarifa ndani yako, ili Mungu aachilie hekima ndani yako, ili Mungu aachilie utukufu wake juu yako, utajikuta kila siku unapiga hatua moja, unarudi hatua 7 nyuma. Unarudi kwa sababu wewe umejikuta unataka ufanane na wengine, wakati Mungu anataka kutofautisha na wengine. Esta aliposikia tu Bigtana na Tereshi wanataka kumzuru, akasema no, hii ngoma hii siwezi ipeleka kwa mfalme mwenyewe. Esta alipopata hiyo tetesi akasema oh, hakuna shida. Lakini wa kwanza kusikia hakuwa Esta, wa kwanza kusikia alikuwa ni Mordekai. Haleluya. Mordekai alikuwa anakaa getini kwa mfalme, ni mlinzi wa mfalme. Kwa nini asiende moja kwa moja? Bwana Yesu asifiwe. Maadui zako wanapokuja kinyume chako, ujue kwamba wana target ama wana lengo la kuhakikisha unaharibiwa maisha. Na unapojua kwamba kuna maadui na wanawinda maisha yako, unatakiwa uanze kufikiria hawa maadui ninawamalizaje? Maanake moja kwa moja mtu mwenye nguvu ya kumdhibiti Bigtana na Tereshi alikuwa ni nani? Ni mfalme Asuero. Umeelewa vizuri? Sasa tunamfikiaje Asuero? Mtu mwenye nguvu ya kumaliza vita vyako. Yamkini Pastor Kalinga, unakaaje na huyo Pastor Kalinga? Unamfikiaje? Halo?
Dunia ya leo kila mtu anatamani amwone mchungaji kwa wepesi. Kila mtu anatamani mchungaji awe rafiki yake. Haiwezekani. Mtu aliyebeba nguvu ya kukuponya wewe ama kukusaidia wewe sio rahisi kumfikia. Nimekuvunja moyo. Hey! Ndio maana unaona, okay. Mtu aliyebeba uponyaji wa Esther ni nani? Mfalme Ahasuero. Anayetakiwa kumsaidia Esther sahihi. Ahasuero anaishi na Esther nyumbani chumba kimoja. Wanaambiana I love you chumbani. Tena ndoa mbichi. Ndoa nini? Si unajua ndoa mbichi jinsi inakuwaga tamu. Eh? Lakini Esther anaamua kwanza, sasa hii ngoma nifanyaje? Tayari taarifa zimenijia. Akategea tu usiku wa manane, akamwambia mzee, sikiliza. Hata kama tuko kwenye penalty, kuna watu wawili humu ndani ya ikulu humu. Hawa watu ni wabaya sana, wanataka kuniharibu. Umeelewa? Mfalme akasema, ah, kweli ndio. Nani kakwambia? Akaambia ni Mordekai ndo kaniambia. Sio mjomba. Ni nani? Mordekai. Kuna wakati hutakiwi kutambulisha ndugu. Halo? Unatakiwa utambulishe jina. Mheshimiwa, uko salama? Kuna ndugu hapa amekuja. Enda kwa Tina yuko wapi? Msaidie amalize. Ama unaabudu na sisi leo? Kuja usalimie watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni ndugu atakuja kujitambulisha hapa, anaitwa nani? Mpigie makofi. Angalau unapiga makofi kama vile haujakula mchana. Piga makofi mazuri. Angalia hao nao hawajafikisha maiki. Atatuambia anaitwa nani kisha mimi nitamalizia baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnampenda baba yenu? Anawalisha mnashiba? Sawa, sasa endeleeni kumwombea ili basi alichonacho na nyie mfaidi.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Robert Fanuel, ni mfanyakazi wa Radio 5. Kama nyinyi ni wasikilizaji wazuri, huwa narusha vipindi vya hapa siku ya Jumanne saa 3 kamili hadi saa 4 na siku ya Alhamisi saa 3 kamili hadi saa 4, mara mbili kwa wiki. Idara yangu niko idara ya soko, kwa hiyo kwa huduma yoyote ile, karibuni sana. Na mnamshukuru sana baba kwa nafasi yake, maana tumefanya naye kazi nyingi, sio za leo tu, hata za nje ya hapa. Kwa hiyo endeleeni kumsikiliza, nadhani mtapata yaliyo mema. Asante.
Amen. Hajamalizia tu kwamba amekuja kufuata hela. Usizania alikuja kuabudu. Kwa hivyo hapa nikiitisha sadaka hakikisha tunatoa ya uhakika. Anyway, huyo ni ndugu ambaye tunafahamiana naye vizuri na ni mtu mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio anayesababisha Radio 5 pale tunasikika na watu wengi wanafunguliwa. Wangapi wanasikiaga hiyo Radio 5? Kumbe mpo. He Bwana. Sema tena. Haujasema vizuri. Kama una njaa vile. Hiyo kama ulikula makande mchana. Aya, hiyo ulichanganya supu na maji. Yeah, hiyo ya maziwa, tena maziwa yenyewe ni maziwa yaliyoharibika. Sema ye Bwana. Sema tena. Mara ya mwisho. Hey, sasa wakati Bigtana anaenda kumshtaki, wakawaza. Malkia akamwambia mzee, hapa tuko kwenye karibia finali. Unajua ukiwa kwenye finali afu kapata penalty ni patamu sana pale. Akaambiaje? Kuna ndugu wawili hapa kwenye hili eneo. Hawa ndugu wawili wanahitaji kuharibu maisha yangu. Mfalme akasema, ati nini? Wanataka kuharibu maisha yangu. Kuna watu wengine wanachanganya hapa. Hapa siongelee Hamani. Hiyo mambo ya Hamani sijafika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa Tereshi na Bigtana. Umeelewa? Ni maadui wa kwanza wa Esther wakati Esther tu amekuwa malkia kabla ya Hamani.
Unanielewa? Maana unajua ukisomaga historia ya Esther tunakamataga tu Hamani Hamani. Hawa wawili ndio walianza vita. Vita inaitoka vita baridi. Ya Hamani ilikuwa vita moto, maana yalitangaza. Umeelewa? Hawa ilikuwa ni vita baridi ya chini kwa chini, chini kwa chini. Sasa bahati mbaya Bigtana na Tereshi ni moja tu. Walikuwa wanampiga vita mtu ambaye ana nyota. Bado hujanielewa. Nitakujia baadaye. Jamaa wako hapa akaambia sasa, akaambia nani kakwambia hii habari? Aisee mzee. Unajua hani aliyeniambia ni Mordekai. Mordekai, yuko wapi? Si yule wa getini mzee. Mordekai akaitwa, kuja useme. Unataka mambo ya penalty hapa inaahirishwa kisa nini VAR. Haiwezekani kuahirishwa. Wacha kwanza tusubiri. Akaambia Mordekai akaja. Ni nini? Akaambia uhakika ndio huu. Nimewasikia wakiongea 1 2 3 4 na mpango wao ulikuwa ni 1 2 3 na baada ya hapo ushahidi wao ndio huu. Mfalme akachunguza akaona, kumbe ni hivi. Mfalme baada ya kusikia kwamba hao watu ni ukweli kwa na nia mbaya, walitaka kumharibu Esther kwa mfalme. Unaposikia hapo walitaka kupeleka mikono. Alo, walikuwa wanataka kumshtaki Esther kwa nani? Kwa mfalme. Ni ukweli Esther hakujitambulisha. Ni ukweli mfalme ameoa mwanamke ambaye hajaelewa vizuri asili yake ni wapi. Ni ukweli, sio uongo. Lakini bahati mbaya ya hawa wanaomshtaki ni mtu mwenye nyota. Kumbe mtu ambaye amebeba nyota ya familia, hata kama watu watatokea kumshtaki, utashangaa pamoja na mashtaka ya kweli, mtu wa kukutetea anatokea. Wakasha, ni ukweli kabisa, sio uongo. Lakini mwisho wa siku mfalme akasema ati nini? Andika habari zao, na baada ya hapa kamata watu, peleka jela. Chini kwa chini, hatuhitaji kesi ya kupelekana mahakamani, ni chini kwa chini. Jamaa Tereshi na Bigtana wakakamatwa wakapelekwa jela bila habari ya kwenda mahakamani, bila habari ya kwenda kituo cha polisi, wakapelekwa jela moja kwa moja, na haijulikani walifungwa miaka mingapi. Sio, unanielewa vizuri? Habari njema nilionao leo juu ya mtu ambaye ana nyota ya familia. Moja, maadui zako watakaosimama kinyume chako, Mungu atawamaliza juu juu. Nasema maadui zako watakaosimama kuzuia biashara yako, Mungu ataenda kuwapiga bila wao kujijua kama wanapigwa. Muo maadui zako watakaosimama kuzuia safari yako ya kwenda Marekani, kuzuia masafari yako ya kwenda Ulaya, watakamatwa chini chini, wanaswekwa jela chini chini, halafu hakuna ushahidi, hakuna baba yake wala mama yake atakayewatetea, maana kuna mtu ambaye ana nyota anapigwa vita na hastahili kupigwa vita tena. Ninatangaza kwa jina la Bwana wa majeshi, kuanzia leo wewe uliyeingia hapa, maadui zako wote wakamatwe wafungwe. Nasema maadui zako wakamatwe wafungwe. Adui zako wakikamatwa na malaika wa Bwana wanaenda kutupwa kwenye ziwa la moto kabla ya wakati wao. Ninaona wachawi waliofunga watoto wako leo, Mungu anawakamata mateka na kuwapiga. Wakati maadui zako wanasema ya kwamba wewe ni wakati wako wa kumalizika, Mungu anainua mtu wa kukutetea katika jina la Yesu. Mordekai akasema hapana, wao hawatakiwi kufa sahihi wala hawatakiwi kuteseka tena.
Ndio.
Mfalme naye akasema hawa ngoja niwakamate, niwaonyeshe kwamba mtu mwenye nyota hata kumpiga vita, nyota yake inasimamaga kumtetea.
Ndio.
Ninatangaza kuanzia leo, nyota yako ikakutetee mbele ya vita vyote. Nyota yako ikakutetee kwenye vita vya aina zote.
Amen.
Nyota yako inue mtu wa kukutetea popote utakapokwenda.
Amen.
Mtu ambaye amebeba nyota ya familia, hata kama watu watamsema vibaya, kuna mtu mmoja atatokea wa kusafisha jina lake.
Amen. Oh yes.
Hata kama watu watamtukana, kuna mtu atatokea wa kutengeneza jina lake.
Oh yes.
Ninatangaza kwa jina la Bwana, kuanzia leo Mungu ainue mtu wa kutetea jina lako.
Amen.
Nasema Mungu ainue mtu wa kutetea jina lako. Kuna watu ambao unasifia kufanya kazi. Ili ufanye kazi unahitaji mtu wa kukutetea. Hata kama nyota yako imekombolewa, unahitaji mtu wa kukutetea. Nasema pokea mtu wa kukutetea.
Yes. I receive.
Haleluya.
Amen.
Uko hapa.
Ndio.
Huyu Tereshi wakajikuta oho, wamemalizika. Kimya kimya, bila fujo.
Ndio. Ndio.
Kumbe kuna wakati pepo zingine haziletagi fujo.
Yes. Aha. Ndio.
Zinamaanisha kama hazikuwepo, lakini zilikuwepo.
Ndio.
Na zinaenda kimya kimya, hakuna vurugu. Ninatangaza kuanzia leo, maadui zako wote waondoke bila vurugu, waondoke bila fujo, waende kimya kimya.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Na wakati wanaenda kimya kimya, ghafla binivu, biashara ilikuwa haiendi, utashangaa inaenda.
Amen.
Ndoa ilikuwa haina amani, amani itaingia.
Ndio.
Furaha iliyokuwa imepotea, utashangaa furaha inatokea. Unajiuliza imekuwa kuwaje? Kumbe maadui zako wameenda chini chini, wameenda kimya kimya bila kuleta.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko hapa?
Ndio.
Uliza jirani yako, uko hapa?
Uko hapa.
Muulize, wewe ni Telesha ama ni Big Tana? Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Mfalme alipoingilia kati, mambo yakaandikwa. Yaani unajua kuna maadui zako wanawekwa kwenye rekodi, ili siku nyingine kajina kake kakisubutu kutokea, wanaangalia tu kwenye daftari, huyu mtoto wa nani huyu? Yule yule, kamata, funga, tandika mikanda, pasua kichwa. Ndio vile sasa kuna watu ambao mpaka saa hii shetani ameandika majina yako, ukitaka kuibuka tu, ati mtoto wa nani huyu? Anataka kuinuka kwenda wapi? Tulishasemaga hapa hakunaga tajiri. Ndio nashangaa tu pesa zote zwi. Watu walikuwa wanawategemea zwi. Waliokuwa na support kampuni zwi, wanapotea. Nimeharibu. Ndio ukweli ule. Kuna watu mko hapa sasa hivi, yani wewe ni kama Big Tana wa mashetani. Si unajua si kila kitu kinaenda upande wa moja na upande wa pili. Vile ambavyo wewe unafunguliwa, usizanie kwamba shetani anafurahi. Hapana. Vile wewe unakombolewa na shetani wenyewe wanaona wewe ndio kimbele mbele wa familia. Yaani wewe ndio kidudu mtu. Wakitaka kuua, kisura chako kinatokea, hakuna kuua. Wakitaka kunyonga mtu sanga wewe unatokea unazuia. Wewe ni kama kibigitana cha kwenye familia. Sio, umeelewa vizuri? Ila habari njema ni kwamba hata kama wewe ni bigitana kwenye mizimu, hautakamatwa. Sema amina vizuri. Nasema hautakamatwa. Nasema hautakamatwa. Na uliyekamatwa leo na kukomboa.
Amen.
Uliyeshikwa leo na kukomboa.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Uliyezuiliwa leo na kukomboa. Lazima upige hatua.
Oh yes.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sijasikia, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza maisha yangu yatapiga hatua.
Ninatangaza maisha yangu Yatapiga hatua.
Hakuna adui atakayeharibu maisha yangu tena.
Hakuna adui atakayeharibu Maisha yangu tena.
Hakuna gereza la kimashetani litakalonishikilia kuanzia leo.
Hakuna gereza la kimashetani litakalonishikilia Kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.